Awali ya yote kuwashukuru sana kwa kuwa sehemu kubwa ya klabu ya Simba kwa mwaka 2023. Pili, kuwaomba sana kwamba muendelee kuwa nasi kwenye mwaka 2024. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye matukio mengi ya kukumbuka kwa klabu ya Simba. Tukumbuke kwamba tulianza mwaka huu kwa sherehe kubwa sana ya Simba Day ambayo ilifana sana, na tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa ni mgeni rasmi. Siku ile mashabiki wetu wengi waliojazana uwanjani na wale ambao waliangalia mechi ile kupitia TV walishuhudia mechi nzuri sana na tukio zuri sana. Lakini hatukuishia pale. Tukaenda kucheza kwenye mechi ya ufunguzi ambayo huwa inaanza na Ngao ya Jamii au Community Shield ambayo Simba iliweza kushinda. Kwa hiyo tulianza mwaka huu kwa kuwa na kikombe cha Community Shield. Tutakumbuka Simba ilikuwa ni kati ya timu 8 bora za Afrika zilizoshiriki kwenye michuano ya African Football League. Michuano hii ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2023. Na pamoja na kwamba tulijitahidi kadri tulivyoenda na matokeo yetu yalikuwa ya kuridhisha kwa sababu tulicheza na timu kubwa, na ni bahati mbaya kwamba kanuni hazikuweza kutufanya tupige hatua kwenda mbele. Lakini tunarudi tena kwa mashabiki wetu kuwashukuru, kwani mashabiki nyie ndio mliopigiwa kura kuwa mashabiki bora kabisa barani Afrika. Ni moja kati ya ligi bora sana barani Afrika, ni ligi ngumu, lakini tunaamini kabisa tutafanya vizuri kadiri siku zinavyokwenda, kikosi chetu kinaendelea kuimarika. Siwezi nikaacha kuzungumza bila kuzungumzia michuano ambayo ninapozungumza sasa hivi imeanza Zanzibar, michuano ya Mapinduzi Cup. Kwanza na kwa niaba ya klabu ya Simba nimpongeze sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Nilikuwepo wakati wa uzinduzi wa uwanja ule. Kwa kweli ni uwanja ambao umefanyiwa maboresho makubwa na mazuri sana. Hii inaenda tena kuwa chachu kubwa ya maendeleo ya soka ya Tanzania, kwani moja kati ya vitu vinavyoleta mtazamo chanya na maendeleo mazuri ya soka ni uwepo wa miundombinu ya kisasa na bora kwa ajili ya wachezaji na vijana wenye vipaji. Timu yetu bora sana ya wanawake au Simba Queens, ambao nao pia walianza msimu huu kwa kuchukua kombe la Ngao ya Jamii baada ya kuwafunga JKT kwenye mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Timu yetu inaimarika na kila mtu ambaye anaangalia TV na kuangalia michuano ya wanawake ataona jinsi gani ambavyo ligi ya Tanzania ya wanawake imeendelea kuwa ni kati ya ligi bora sana barani Afrika. Washukuru mno wadhamini wetu. Wadhamini wetu wamekuwa ni chachu kubwa sana ya uimara wa timu yetu. Tukianza na Azam ambao wao pamoja kwamba ni wadhamini wa klabu yetu ya Simba, lakini wamekuwa chachu kubwa sana maendeleo ya soka ya Tanzania kwa kuweza kurusha matangazo moja kwa moja, hivyo kuonyesha vipaji na kuonyesha jinsi ligi yetu na mpira wetu unavyokuwa. Wa pili ni makampuni ya Mohammed Enterprises mengi ambayo yanadhamini timu yetu ya Simba, tunawashukuru sana. Shirika la ndege la Tanzania ATCL, chaguo letu namba 1 la kusafiria, tunawashukuru sana. Plizna ambao hawa wameingia sasa kuwa ni wadhamini wetu, tunawashukuru sana kutuchagua sisi na hawakufanya kosa. Mobiad ambao wao tumeshirikiana nao kwenye upande wa soka la vijana, tunawashukuru sana. Lakini pia, na nimemweka mwisho kwa umuhimu wake, mdhamini wetu mkubwa kabisa MBet, kwa udhamini wa kishindo unaoendelea kuifanya Simba iwe imara. Kit supplier wetu Sunderland ambaye yeye tumeshirikiana naye kwa mara ya kwanza mwaka huu, tunaamini tutakuwa naye safari ndefu kuendelea kuifanya Simba iwe ni klabu bora sana barani Afrika. Tunaamini kabisa kwamba mwaka 2024 utaenda kuwa ni mwaka wetu mzuri sana. Nawashukuruni sana wapenzi, wanachama na wapenda soka Tanzania, na ninawatakia kwa niaba ya Simba Sports Club kila la heri ya mwaka 2024. Asanteni sana.